Karibu mtazamaji katika makala maalum kuhusiana na Baraza la Ushindani Tanzania. Makala hizi zinalenga kukupa fursa wewe mtazamaji kuweza kulifahamu Baraza la Ushindani na manufaa yake kwako wewe Mtanzania.
Makala hii ya leo itakuwa inalenga Baraza la Ushindani la Taifa. Mtafahamu ndugu wa Tanzania kwamba tangu tulipoachana na uchumi hodhi na tukawa katika uchumi huria, yamekuwa mambo mengi, bei zimepanda, zimeshuka. Serikali ikaona kwamba kuna haja ya kuunda baraza ambalo pamoja na mambo mengine litafanya kazi ya kudhibiti mambo ya bei, lakini vile kudhibiti mambo ya ubora wa bidhaa. Kwa hiyo katika makala hizi tutafahamu chanzo cha baraza hili, tutafahamu kazi zake na utafahamu fursa ambazo wewe Mtanzania, wewe mwekezaji mwingine ambaye sio Mtanzania lakini uko hapa Tanzania, unaweza ukazitumia kuhakikisha kwamba unapata bidhaa kwa wakati wake, bidhaa kwa ubora wake na bidhaa ambayo bei yake unaweza ukaimudu. Vile vile itakusaidia wewe mzalishaji kufahamu kwamba ni maeneo yapi ambayo unalindwa wewe, ili ukiwekeza asiye mwekezaji mwingine akaja akawekeza tena pale ukapata hasara.
Baraza la Ushindani ni chombo tena cha kiserikali kinachofanya kazi za kimahakama, kimeundwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani, ambacho katika mfumo wa udhibiti na usimamizi wa ushindani katika soko chenyewe ni cha juu sana katika kufanya maamuzi.
Serikali iliamua kuanzisha Baraza la Ushindani hasa pale ilipoamua kwamba uchumi wa Tanzania utakuwa ni uchumi wa soko. Inabidi tuangalie kidogo kwa undani kwamba hivi huko sokoni wako kina nani kimsingi. Kwa kweli kimsingi ukifika kwenye soko utakuta wahusika wa aina tatu kuu. Mhusika wa kwanza ni serikali yenyewe. Serikali iko sokoni kuhakikisha kwamba panakuwa na huduma na bidhaa za kutosha kwa wananchi wake katika kiwango kizuri na kwa bei nafuu ambayo wananchi wanaweza kununua hizo bidhaa. Lakini vile vile iko pale kuhakikisha kwamba itapata mapato ili kuweza kuyatumia kwenye utungaji wa sera pamoja na utawala bora. Mhusika mwingine wa pili ni mwekezaji ambaye ndio huyo huyo mtoa huduma, ndio huyo muuzaji wa bidhaa. Mwekezaji yuko sokoni kwa sababu anatafuta faida. Mhusika wa tatu ambaye tunamkuta ni mlaji wa huduma na bidhaa zilizoko sokoni.
Inawezekana mtu mmoja ambaye labda anafanya shughuli ya duka, grocery, akafanya kakosa na athari yake ikawa ndogo. Lakini kuna uwezekano mtu ambaye anatoa huduma kubwa kama maji, mtu ambaye anatoa umeme, mtu ambaye labda anasambaza bidhaa kwa maana ya usafirishaji, akafanya kosa au akafanya makusudi, alafu jamii nzima ikaumia. Sasa inapotokea katika swala kama hilo, huwezi kumwachia wale watu wakafanya vile, kwa sababu ukiwaacha kila mtu akafanya anavyotaka, ule uchumi badala ya kuwa huria unakuwa holela. Sasa ndio serikali ikaona kwamba lazima tuunde mamlaka sasa za kudhibiti hawa wawekezaji wakubwa ambao wanawekeza katika sekta ambazo zinagusa maisha ya watu na zisipothibitiwa inawezekana watu wakapata madhara makubwa. Ndio hapo sasa unakuta kwa mfano kwenye sekta ya maji na nishati tumeweka EWURA pale. Kazi ya EWURA pale ni kudhibiti kwamba mtu ambaye anasambaza huduma ya nishati au maji kwa mfano hafanyi jambo ambalo litakuja kuwaumiza wale walaji kwa maana ya bei au kwa maana ya quality, kwa maana ya kwamba ubora wa ile bidhaa yenyewe. Kwa mfano kwenye swala la usafiri wa majini na nchi kavu kuna SUMATRA pale. Kazi yake ni kudhibiti ili mtu ambaye anafanya usafirishaji wa baharini au wa nchi kavu asije akafanya kitu ambacho labda kitaumiza walaji sana au labda akafanya kitu ambacho kinaweza kuleta madhara makubwa kwa taifa letu. Au kwa mfano unapokuja kwenye mambo ya mawasiliano kuna TCRA.
Inathibiti pale. Kwa mfano, sio tu kampuni inakuja pale basi inaweka bei inayotaka wao na kadhalika, wanachagua mahali pa kuweka na sio mahali pengine, basi lazima wathibitiwe ili angalau uwekezaji wao uweze kuwagusa maisha ya watu. Sasa inawezekana katika mamlaka hizi za udhibiti maamuzi yakafanyika kwamba wewe hapa jambo lilofanya hili sio zuri, inabidi sasa huyu mtu akubali, au akiona kwamba ameonewa sana, basi aende mahali kwenda kusema jamani, mamlaka ile maamuzi aliyotoa, mamlaka ambayo maamuzi ambayo Sumatra imetoa yameniumiza mimi, maamuzi ambayo EWURA imetoa yameniumiza mimi, maamuzi ambayo Fair Competition Commission imetoa ambayo inahusika na bidhaa za kawaida hizi yameniumiza mimi. Mahali pale sasa ndio Baraza la Ushindani.
Baraza la Ushindani ni chombo cha kimahakama chenye jukumu la kusikiliza na kuamua kesi za rufaa zinazotokana na maamuzi ya Tume ya Ushindani pamoja na vyombo vya udhibiti vilivyoko kisheria ambavyo ni Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Huduma za Maji EWURA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Majini na Nchi Kavu SUMATRA na Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Anga TCAA. Baraza hili linaundwa na mwenyekiti pamoja na wajumbe 6. Mwenyekiti pamoja na wajumbe wote huteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hushikilia wadhifa huo kwa kipindi cha miaka 3.
Mwenyekiti wa hiyo Fair Competition Tribunal yeye awe ni mtu ambaye ni mwanasheria, awe na wadhifa ambao ni sasa wa jaji wa mahakama kuu, maana kwamba anajua mambo ya mahakama na vile vile ana sifa na anaheshimika na wenzie kwamba yeye ni jaji wa mahakama kuu.
Utaratibu wa uteuzi wao unataka kuhakikisha kwamba unashirikisha sehemu zote tatu. Kwa hiyo hawateuliwi na serikali moja kwa moja. Na utaratibu wake uko hivi: wizara inayohusika ambayo kwa upande wa baraza ni Wizara ya Sheria inatangaza kwamba wanahitajika wajumbe wa baraza. Baada ya maombi yale yanaletwa kwenye wizara husika. Wizara ya husika inateua watu watatu, nao ni kwa mujibu wa sheria. Mtu wa kwanza ni katibu mkuu au attorney general wa Wizara ya Sheria, huyo ndiye anakuwa mwenyekiti. Wengine watatoka kwenye kundi la mlaji na mwingine watatu atatoka kwenye kundi la sekta binafsi. Hao watatu ndio watawasaili wale ambao wameomba. Baada ya kuwasaili, wanalisi yale majina kwa jinsi wanavyopendekeza, yani walivyoshinda kwenye usaili. Na katika kila jina wanapendekeza majina mawili. Hayo sasa ndio yanapelekwa serikalini kupitia wizara husika ile ya sheria, yanapelekwa kwa rais. Rais anachagua kutoka na majina hayo, hatoi kutoka sehemu yote nyingine. Na ndivyo ambavyo haki inakuwa imetendeka kati ya makundi yote matatu.
Sifa za wajumbe: mjumbe anatakiwa awe mtu aliyebobea katika mambo ya viwanda, biashara, uchumi, sheria au utawala wa umma.
Baraza la Ushindani ni chombo muhimu sana katika kuhakikisha kuwa haki ya kila mtu, taasisi au kampuni inalindwa na kuheshimiwa. Lakini pia baraza ni chombo kinachohakikisha kuwa kunakuwa na ushindani wa kweli nchini unaodhibitiwa kitaalam katika kukuza uchumi wa nchi yetu na kumlinda mlaji dhidi ya matokeo ya ukiritimba na tabia potofu katika soko. Hivyo basi, ni muhimu sana kwetu sisi wa Tanzania kulifahamu na kulitumia Baraza la Ushindani.
Mtu yeyote anaweza kuja kupata huduma kwetu. Tunafikiria yule atakayekuja kwetu alikuwa ni mdau katika mgogoro uliokuwapo kwanza kwenye mamlaka zile nne za udhibiti na hakuridhika na uamuzi huo. Na si kwamba tu hakuridhika, lakini pia anazo sababu za msingi zinazoungwa mkono na sheria kwa nini aombe rufani kwetu. Kwa hiyo lazima awe mdau wa mgogoro ulioshughulikiwa kwanza na mamlaka nne za udhibiti, Na awe na sababu kwa nini hakuridhika na uamuzi huo, alete hizo sababu na azisimamie kwa mujibu wa sheria, angalau ilete picha kwamba manunguniko yake au kutoridhika kwake kunaungwa mkono na sheria.
Baraza hili ni muhimu kwa sababu mlaji ni mtu wa kulinda sana. Kuna uwezekano kabisa hata walaji wenyewe, Watanzania wenyewe, wakiona mamlaka fulani ya udhibiti haijafanya jukumu lake sawa sawa, Watanzania wenyewe wanaweza wakaenda kwenye baraza hili la ushindani kwenda kushtaki mamlaka ile kwamba imeshindwa kutimiza wajibu wake. Kama bei imepanda kiasi kwamba labda kwa kweli ni uonevu, labda watu hawawezi kubeba ile bei, basi sasa wananchi wanaweza kujiunga mmoja au katika kikundi au katika taasisi yao, wakaenda kwenye baraza la ushindani kulalamikia mamlaka ya udhibiti.
Baraza lina umuhimu mkubwa sana kwa sababu ndio linalosimamia haki katika shughuli za uchumi. Na sijui kwa nini katika nchi zinazoendelea sisi tumeanza na mambo ya siasa, lakini kwa kweli katika maendeleo ya binadamu shughuli kubwa muhimu ni shughuli ya kiuchumi. Sasa hii shughuli ya kiuchumi ikisimamiwa ipasavyo, ndipo maendeleo ya ile jamii yanaweza kutokea. Kwa hiyo baraza likifanya wajibu wake, ndipo hapo kila mtu anakuwa na uhakika kwamba yuko salama. Mlaji anakuwa na uhakika yuko salama, serikali na uhakika kwamba watu watakuja kuwekeza na shughuli za uchumi zitakuwa nchini, kwa sababu hata serikali iking'ang'ania tu kwamba yeye yenyewe ina nguvu na watu wakashindwa kuwekeza au wakafanya biashara, itakayoumia ni serikali yenyewe. Kwa hiyo na serikali ina jukumu la kuhakikishia sekta binafsi kwamba inalindwa na inalindwa kwa mujibu wa sheria.
Kama sisi TIC kwa niaba ya nchi nzima tunavutia wawekezaji. Sasa wawekezaji kuja hapa anataka akute mazingira ambayo ni tambarare. Sasa anapokuta kwamba kuna mtu mwingine anakuja anavamia soko bila mpangilio maalum na anakata bei za kila aina, sasa lile soko la hapa ndani linaharibika kabisa. Kwa hiyo umuhimu wake ni mkubwa kwamba inalinda soko la ndani, na sisi sasa tunavyoingia katika community ni muhimu zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma, kwa sababu bidhaa zetu za Tanzania itabidi ziwe nazo ziwe imara, na sisi tuwe na viwanda ambavyo vina uwezo wa kuzalisha mali badala ya kutegemea watu kuleta vitu sokoni pale Kariakoo na kadhalika.
Mtazamaji, kwa kuwa baraza ni chombo cha kimahakama tangu kuanzishwa kwake, baraza limekuwa likipokea, kusikiliza na kuamua rufaa mbalimbali zinazotokana na maamuzi ya Tume ya Ushindani na Mamlaka za Udhibiti Tanzania, na maamuzi yanayotolewa katika baraza hili huzingatia sheria ili kuhakikisha kila mtu anapata haki yake.
Vipi? Hujasafiri tena?
Safari ya ndege imeahirishwa tena.
Ha? Sasa hiyo semina si utakuta imeshaisha. Mara ya nne sasa unafuta safari. Umetoa sababu gani?
Ndege bado ina hitilafu.
We. Sasa mwenzangu, elimu, ujuzi na pesa ulivyokuwa upate huko, si umevikosa? Pole.
Anti, unalipa kwanza kabla hujapanga foleni eh?
Hivi Binyamkange, hii adha ya kupandishiwa bei ya maji kila siku itaisha lini kweli eh? Leo utakuta maji tunauziwa shilingi 20 au shilingi 50, alafu ukija kesho utaambiwa 150, kesho kutwa 300. Tabu tupu.
Mwenzangu, hata sijui. Yaani nashindwa kuelewa kabisa kuhusu juu ya hili swala. Yaani linakatisha tamaa.
Ndio.
Unajua eh? Sijui kama hayo maji tutayapata. Alafu kwa nini hao watu wa mamlaka ya maji hawamchukulia hatua? Eh? Pamoja na malalamiko yote tuliowapelekea.
Sidhani kama watamshughulikia. Si mtu wao, wanakula naye faida. Soko uria bibi we.
Hayo kaka ni maamuzi ya kampuni yetu ya ndege. Hatuwezi kukulipa.
Na yaliyojitokeza yalikuwa ni matatizo ambayo hatukuweza kuyazuia, yalikuwa nje ya uwezo wetu, na ilitulazimu kuahirisha safari ili kuokoa maisha yenu abiria. Huo ndio uamuzi wetu kaka.
Lakini mnatambua mlinikosesha vitu vingi sana. Mnastahili kunilipa. Huo ni uonevu wa hali ya juu sana.
Sikiliza kaka, kama hujaridhika na maamuzi yetu, peleka malalamiko yako katika mamlaka ya usafiri wa anga. Huko watatoa uamuzi, na kama utakuwa haujaridhika na huo uamuzi wao, basi kata rufaa katika Baraza la Ushindani. Nadhani umenielewa. Unaweza kwenda.
Sina haja. Najua huko sitapata lolote. Hivyo vyombo vipo kwa ajili yenu.
Please check the number and try your call again.
Mimi nakwambia hivi, wewe wachekee hawa wa makampuni ya simu. Kwanza simu gani hiyo inaingiliana na makampuni mengine bwana?
Lakini sasa Sekulu, unacho nilaumu wewe mimi hapa hata sijui nini yani. Nimeshawapigia simu mara kibao kuongea na makampuni ya simu kuelezea tatizo hili hili. Kama hiyo haitoshi, nimeshafunga safari mpaka mjini, nikaenda kuongea na mamlaka ya mawasiliano. Mamlaka ikapitisha uamuzi. Lakini nini nilichoambulia zaidi ya hasara tu. Hawajafanya lolote. Na mimi nakwambiaje, haki yangu nitaipata. Naona kabisa nina haki na nitaipata.
Sasa Mkude, wewe si ungekwenda kutoa malalamiko kwenye kitu kinaitwa Baraza la Ushindani? Au bwana ndo kiboko ya wote hao.
Sikiliza Sekulu, hilo baraza la ushindani ulisema wewe lipo kwa ajili ya makampuni makubwa na watu wenye pesa. Lakini kwa kapuku kama mimi, pangu pakavu tia mchuzi, sina uwezo wa kushindana na makampuni makubwa. Sina uwezo wa kukata rufaa wala kutoa hongo.
Sasa Mkude, mimi nakwambia maneno ya maana, yani ukatoe malalamiko yako huko mambo yawe sawa. Mkude.
Sitaki bwana, inatosha.
Hebu ningoje kwanza basi kwanza. Ngoja basi bwana.
Mtazamaji, bado watu wengi sana wanauelewa mdogo juu ya Baraza la Ushindani kama hao tuliowaona kwenye igizo letu. Na hapana shaka wengi wetu bado tunajiuliza kuwa inawezekanaje mtu wa kawaida kabisa kupeleka shauri lake katika Baraza la Ushindani likasikilizwa na kutolewa maamuzi yasiyoegemea upande wowote. Jibu lake ni rahisi kabisa, kwani wapo baadhi ya wenzetu waliokuwa na ujasiri mkubwa wa kulitumia baraza na hatimaye wakafanikiwa kupata haki zao zilizopotea.
Naikumbuka kesi moja ya Juma Mpuya dhidi, wakati ule ilikuwa inaitwa Celtel Tanzania. Ile kesi ilifunguliwa mwezi wa kwanza 2007, mwezi wa pili ikawa imeisha. Kwa hiyo ilikuwa kama imekaa mwezi mmoja tu kwenye baraza. Huyu Juma Mpuya ni mtu wa Mahuta huko Mtwara. Akiwa Mtwara akafika kwenye point inayouza line hizi za Celtel, akanunua line moja, akaomba apewe.